Poa bro.
Kama kaa.
Niko sawa.
Mambo naenda. Biye Maria Kanangwa.
Niko poa.
Vipi Maria Kanangwa limetoka wapi hilo jina?
Maria Kanangwa. Ni jina tu kama jina lingine tu.
Kama jina lingine. Wewe ili uitwe hilo jina labda ulitoa wapi kwa upande wako?
Nilitoa wapi? Nilipewa na mtu tu.
Kwa na mtu. Eh bwana, kuna swali moja la uzushi nataka nikuulize saa hizi kama unaweza kunijibu. Nimekuona ulikuwa na Huba kitaa unatembea naye. Vipi, nataka uniambie kitu kimoja. Tumeona social media nyingi sana zinatamba kwamba Huba ana ujauzito, ni kweli au sio kweli?
Sio kweli.
Sio kweli. Unatueleza vipi kwamba sio kweli?
Mimi najua sio kweli.
Kwa upande wako umeonaje, labda ukaamini kweli sio kweli?
Maana yule best yangu aliniambia sio kweli.
Alikwambia. Ushamuuliza lakini. Ye, vipi unaeleza vipi labda sherehe leo ambako ulifika, labda mishe gani uliona leo na kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa siku ya leo?
Nilifurahi na sherehe ilikuwa vizuri, nikaenjoy, sio tulienjoy, tukala sana. Nilifurahi sana.
Hivi labda upande gani upo sana hivi, True Music au Kiriwi?
Kote nipo. Nawapenda wote.
Wote unakubali. Labda ukikutana na Nyago Fast unaweza kumwambia kitu gani?
Nampenda.
Unampenda. Follow?
Nampenda pia.
Unampenda pia. Ah, okay, kwa hiyo lebo zote mbili unazikubali sana.
Ndiyo.
Bwana, kuna ushindani ambao hupo kati ya hizo lebo mbili na wanachawa kabisa ambao yupo kati saa hizi ambao anaitwa Casco Boy, anafanya vitu vyake vinaeleweka sana. Ushamkubali huyo jamaa, ushamuona?
Simjui kwanza.
Hujawahi kumuona. Yule jamaa ni njaa au vipi?
Mimi sijui, mimi sijawahi kuona interview yake au sijui anafanya vitu vyake, sijawahi kumuona.
Bwana, labda tukuache na kitu kimoja. Kuna performance ambazo zimepita hewani hapo, kaona pia sherehe ilivyokuwa, maandalizi. Vipi, labda unashauri nini kuhusiana na maandalizi ya leo katika sherehe hii ambayo imefanyika leo?
Maandalizi yalikuwa vizuri sana, niliyakubali na naweza penda tena hata kingine kitakachokuja kiwe hivyo hivyo.
Okay, unaweza kuambia nini labda party zote za wasanii wanazoziandaa kwa ajili ya hali ya usalama, pawe ukimya, pawe utulivu, watu wote wacheze wanavyofaa. Labda ushauri gani unaweza kutoa kwa wasanii wenzako?
Ya, naweza nikasema kwamba waboreshe sana kwa upande wa usalama, maana usalama ulikuwa mwingi, watu walikuwa wanazingua sana. Maana ilikuwa na vibe sana. Ya, na nilikubali, lakini kwenye upande wa usalama waboreshe.
Okay, bwana, unaweza kuambia nini labda watazamaji wote na watu wote ambao kupata nafasi ya kufika kwenye sherehe?
Ya, wamemiss kitu, yaani tuseme ambao hawakufika ni hivyo tu, alikosa kuona vitu vizuri, lakini ambao walifika nadhani waliona vitu vizuri na basi tuseme hivyo tu bro.
Okay.